Ya hofu imetukwamisha wengi. Mungu amenituma kukuambia, weka pending roho ya hofu, anza kusimama, sema nayaweza mambo yote. Hata yale mambo ambayo ulifikiri kwamba hayatokaa yawezekane, yanahitaji mtu fulani, na inawezekana huyo mtu ambaye ulikuwa unafikiri uende naye amekufa. Saa hii wewe ndio umekwama, umeanza kurudi yale maisha yako ya zamani. Mungu hakufurahii. Nenda huko mbele ya safari, wewe chukua hatua, maana tabia ya imani huwa haionekani matokeo yake mpaka uchukue hatua. Wakati dunia principle yake, ili uweze kufika pale kwenye ile hoteli lazima ushuke kwenye ngazi pale. Imani nakwambia we nenda wakati huoni ngazi. Unapochukua hatua, mguu kukanyaga ngazi inajitokeza hapo, ndio unaanza kutembea. Watu wengine wakifikiri amepitaje hapa. Imani we inatengeneza mazingira katika mazingira yasiyokuwepo. Acha kuogopa, anza kuchukua hatua. Huu mwaka ni mwaka wa kuchukua hatua. Kuna watu wengi sana wanaogopa kukosea. Hivi hamjui kwamba kukosea ndio mwanzo wa kufanikiwa? Na unapochelewa kukosea ndio unavyochelewa kujirekebisha. Hofu yako ndio iliyotengeneza hiyo hali ulionayo.